To be as per the Constitution.
Na serikali ya kaunti ya Nakuru imeanzisha mchakato wa ujenzi wa barabara za mitaa ambazo zimeharibiwa na mvua zilizonyesha na kusababisha uharibifu mkubwa kwenye kaunti hiyo. Kaunti hiyo imetenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya ukarabati wa barabara muhimu za mitaa kwenye wadi zote 55, huku ikilenga kutenga bajeti ya ukarabati wa madaraja na barabara zote kuu zilizosombwa na mafuriko. Miezi mitatu iliyopita, mvua kubwa ilinyesha sehemu za nchi na kuua makumi ya watu, kufagia mali yenye thamani ya mamilioni na kuathiri vibaya miundombinu mikubwa.
Daraja liliweza kuporomoshwa na maji wakati tulikuwa na mvua kubwa zaidi, wakati wa msimu wa mvua, na tukaweza kuja na tukaona madhara ambayo yalifanyika hapa. Na kusema kweli, barabara hii it's quite busy. Kuna magari mengi sana ambayo yanatupitia ruti hii. Kuna magari aina ya Maruti na pikipiki nyingi, na kwa hivyo tumeonelea kwamba hii daraja imekuwa ikiwa ni hatari ama ni tisho kwa maisha ya watu ambao wanapitia hii daraja. Na ndiposa tumekuja hapa leo, tumeleta contractor ili aweze kuanza kutufanyia marekebisho kidogo ya hii daraja.
Thika Road is a very busy road, inakuanga na magari mingi sana. Hata wakati tumesimama hapa, nadhani mnaona magari yenye inapita, especially the seven seater Maruti ambazo hizi magari ziko chini, na kwa muda tulikuwa tumejaribu kufunga ndio zisije zikaingia kwa hii mtaro, kwa hii daraja penye imevunjika, lakini kwa vile wanateseka sana, unakuta wamefungua pahali kidogo, wanaanza kupitishia magari hapo.
Tutafurahia kwa sababu tutarudisha ile hasara tulikuwa tunaenda, kwa sababu mafuta yetu itarudi chini.
Na afisa mmoja wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KW.